Umeongea ishu ya kusaidiwa na wachunguzi kutoka nje. Kwa vyovyote vile hiyo ni mandate ya serikali, kwa sababu swala la usalama wa raia kwa mujibu wa katiba liko chini ya serikali. Serikali ikihisi kwamba inapungukiwa nguvu na inataka kuongeza nguvu kutoka nje katika uchunguzi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaunga mkono serikali yetu, kwa sababu tunachotaka sisi ni wahusika wapatikane kwa gharama yoyote. Kwa hiyo hatuna tatizo na njia itakayotumika kuwapata, tunataka wapatikane, wachukuliwe hatua za kisheria, mambo haya yakomeshwe. Alafu Kido kaongelea habari ya hofu ya raia, na ni muhimu kujenga imani na kubaliana nayo. Lazima tushirikiane, tuonyeshe katika nyinyi waandishi mna taarifa nyingi sana kuliko mtu yoyote. Kwa mfano, ukitaka kumwaminisha kila raia wa Tanzania kwamba kila polisi hafai, hivi unamsaidia unamharibia? Pewa adhabu kwa kauli za kijingajinga. Lakini pia kuna wakati mnajua huyu kateleza tu hakukusudia. Kwa mfano katika hotuba yake juzi Mbowe akasema atakayekiuka haya tutapita naye. Watu kuteka kuteka. Lakini baadaye watu wamegundua, na yeye mwenyewe akasema jamani, sijamaanisha tutawateka. Sasa pale ni wakati kapata ile mwamko wa kugundua kwamba hiki kinaweza kikatafsiriwa ni vibaya. Kwa hiyo akarekebisha hapo hapo, simaanishi kuteka watu. Angenyamaza vile vile, watu wabaya wangeteka watu kesho yake. Afa sisi Mbowe aliahidi. Sasa ndio maana kauli kutoka kwenye vyama mbalimbali lazima wote viongozi wote sisi wenye nafasi za juu zaidi tukumbushe wenzetu muda wote kwamba kauli moja tu inaweza ikaleta madhara makubwa katika nchi.